Msifu Mungu wetu aliye hai kwa dakika chache tulizonazo, alafu tuendelee na ratiba iliyo mbele yetu.
Na kwa damu ya mwana kondoo, na kwa damu ya mwana kondoo, tuko tayari kuhudumiwa nawe Bwana, tuko tayari kuhudumiwa nawe Bwana, katika jina la Yesu tunaikabidhi siku yetu mikononi mwako. Tunatamani Bwana kuanza pamoja nawe, tunatamani Bwana siku yetu ikabarikiwe nawe, tunatamani Bwana kuonywa na wewe, tunatamani Bwana kutembea na wewe katika majira haya e Bwana, katika majira haya e Bwana, katika majira haya e Bwana. Tunakusihi Mungu wa milele yote, Baba wa neema, Mungu mwenye nguvu, Mungu wa upendo, uliyetusogeza madhabahuni pako asubuhi ya leo e Bwana, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, ukatuhudumie kwa jinsi upendavyo, mfalme wa amani, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu tumeomba na kuamini. Tena Bwana Yesu, tukikushukuru sana kwa sababu fadhili zako ni za milele. Tunaombea na wengine wengi ambao wako njiani Bwana kusogea mahali hapa, tunaombea na wale wanaotufuatilia kwa njia ya mtandao. Bwana Yesu, ukatuhudumie kama ambavyo Bwana ulituhudumia siku ya kwanza na siku ya pili na siku ya tatu. Hata leo Bwana tunahitaji sana kuhudumiwa na wewe katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, na kwa damu ya mwana kondoo, na kwa damu ya mwana kondoo. Tawala fahamu zetu na akili zetu, tukakuwaze na kukuona wewe Jehova, tukakuwaze na kukuona wewe Jehova, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu tumeomba na kuamini Bwana Yesu. Amen, amen, amen. Amen. Mungu awabariki sana watumishi wa Bwana. Mungu awabariki pia waimbaji. Mungu awabariki pia waimbaji. Imekuwa baraka sana. Basi tunaendelea na somo letu la baraka ambalo Bwana alitupa lenye kichwa kinachosema mateso hayatainuka mara ya pili. Mateso hayatainuka mara ya pili. Mateso hayatainuka mara ya pili. Na kitabu chetu cha msingi ambacho tumeanza kusoma toka siku ya Jumapili ni kutoka katika kitabu cha Nahumu, kitabu cha Nahumu, kitabu cha Nahumu sura ya kwanza aya ile ya 9. Kitabu cha Nahumu sura ile ya kwanza na aya ile ya 9, ambapo Biblia inasema, mnawaza nini juu ya Bwana? Mnawaza nini juu ya Bwana? Maana yeye atakomesha kabisa, mateso hayatainuka mara ya pili. Maana yeye atakomesha kabisa, mateso hayatainuka mara ya pili. Pendwa, asubuhi ya leo tena Bwana ametupa kitu kingine cha kuendelea kusema toka katika kitabu cha Samuel wa kwanza. Kitabu cha Samuel wa kwanza. Samuel wa kwanza sura ile ya kwanza. Samuel wa kwanza sura ya kwanza kuanzia aya ya kwanza. Nami nitawatangulia kusoma kwa msaada wa Bwana. Palikuwa na mtu mmoja wa Rama, Msufi wa nchi ya milima milima ya Efraimu, jina lake akiitwa Elkana, mwana wa Yerohamu, mwana wa Elihu, mwana wa Tohu, mwana wa Sufu Mwefraimu. Naye alikuwa na wake wawili, jina lake mmoja akiitwa Hana na jina lake wa pili aliitwa Penina. Naye huyo Penina alikuwa na watoto, lakini Hana hakuwa na watoto. Na mtu huyo alikuwa akikwea kutoka mji wake mwaka kwa mwaka ili kuabudu na kuwatolea Bwana na kumtolea Bwana wa majeshi dhabihu katika Shilo. Na wale wana wawili wa Eli, Hofni na Finehasi, makuhani wa Bwana, walikuwako huko. Hata siku ile ilipofika, Elikana alipotoa dhabihu kumpa mkewe Penina sehemu, akawapa watoto wake wote waume kwa wake, waume kwa wake sehemu zao. Lakini Hana humpa sehemu mara mbili, maana alimpenda Hana, ingawa Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Alimpenda Hana ingawa Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Ingawa Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Naomba tuseme maneno haya pamoja nami. Ingawa Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Tuseme tena pamoja. Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Ila wakeze humchokoza sana, ila mwenzake humchokoza sana, ila mwenzake humchokoza sana, hata kumsikitisha, kwa sababu Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Tena mumewe akafanya hivyo mwaka kwa mwaka. Hapo yule mwanamke alipokwea kwenda nyumbani kwa Bwana, ndivyo yule akamchokoza. Basi kwa hiyo yeye akalia asile chakula. Elikana mumewe akamwambia, Hana, unalia nini? Kwani huli chakula? Kwa nini moyo wako una huzuni? Je, mimi si bora kuliko watoto 10? Ndipo Hana akainuka walipokwisha kula na kunywa huko Shilo. Naye Eli kuhani Wewe utaangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikiria kichwani kwake. Napenda haya maombi ambayo Hana ameyaomba. Napenda haya maombi ambayo Hana ameomba. Anamwambia, E Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaangalia teso la mjakazi wako, ikiwa Bwana ataangalia teso la mjakazi wake na kumkumbuka, wala asimsahau yeye mjakazi wake, na kumpa mjakazi wake mtoto mume, ndipo mjakazi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikiria kichwani mwake. Ikawa hapo alipodumu kuomba mbele za Bwana, Eli akamwangalia kinywa chake. Basi Hana alikuwa akinena moyoni mwake, midomo yake tu ilionekana akinena, sauti isisikiwe. Kwa hiyo Eli alidhania kuwa amelewa. Ndipo Eli akamwambia, Je, utakuwa mlevi hata lini? Achilia mbali divai yako. Hana akajibu akasema, Hasha, bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni. Mimi sikunywa divai wala kileo, ila nimemimina roho yangu mbele za Bwana. Ila nimemimina roho yangu mbele za Bwana. Ila nimemimina roho yangu mbele za Bwana. Naomba wapendwa tuseme maneno haya tena pamoja nami. Ila nimemimina roho yangu mbele za Bwana. Tuseme tena pamoja. Ila nimemimina roho yangu mbele za Bwana. Usimdhanie mjakazi wako kuwa ni mwanamke asiyefaa kitu, kwa kuwa katika wingi wa kuugua kwangu na kusikitika kwangu ndivyo nilivyonena hata sasa. Katika kusikitika kwangu na kuugua kwangu ndivyo nilivyonena hata sasa. Ndipo Eli akajibu akasema, enenda kwa amani, na Mungu wa Israeli akujalie haja yako uliyomwomba. Naye akasema, mjakazi wako aone kibali machoni pako. Basi huyo mwanamke akaenda zake, naye akala chakula, wala uso wake haukukunjamana tena. Wakaondoka asubuhi na mapema, wakasali mbele za Bwana, kisha wakarejea kufika nyumbani kwao huko Rama. Elikana akamjua mkewe Hana, naye Bwana akamkumbuka, naye Bwana akamkumbuka, naye Bwana akamkumbuka. Ikawa wakati ulipowadia, Hana akachukua mimba, akazaa mtoto mwanaume, akamwita jina lake Samueli, akasema, kwa kuwa nimemwomba kwa Bwana, kwa kuwa nimemwomba kwa Bwana. Napenda huu mstari, anasema, ndipo wakati wa Bwana ulipowadia, wakati wa Bwana ulipowadia, Hana akachukua mimba, akamzaa mtoto mwanaume, akamwita jina lake Samueli, akasema, kwa kuwa nimemwomba kwa Bwana. Pendwa watumishi wa Mungu, habari hii ni habari ambayo tunaifahamu. Habari hii ni habari ambayo tunaifahamu sana, habari ya Hana, habari ya Elikana pamoja na Penina pamoja na kuhani Eli. Maisha ya Hana yana mambo mengi ambayo yanatufundisha. Maisha ya Hana yana mambo mengi ambayo yanatufundisha. Na kama ambavyo tumetangulia kusema tangu mwanzo kwamba mateso hayatainuka mara ya pili. Wapendwa, Biblia inasema Bwana akamkumbuka Hana, Bwana akamkumbuka Hana, akampa mtoto, akamwita jina lake Samueli, kwa maana alimwomba kwa Bwana. Wapendwa, ni maombi yangu kwa Bwana katika zile haja ambazo zimetusumbua kwa muda mrefu, tuimimine mioyo yetu kwa Bwana, tujielekeze mioyo yetu kwa Bwana. Mara nyingine ni wazi kwamba tunaweza tukajipambania wenyewe, kwamba tunatafuta majibu ya maisha yetu wenyewe, lakini Hana alijaribu kujielekeza sana moyo wake kwa Bwana, hata wengine wasimuelewe, lakini yeye anasema, mimi ni mwanamke mwenye huzuni nyingi, mimi ni mtu mwenye huzuni nyingi, sina mahali pengine pa kwenda. Inawezekana nisieleweke kwa urahisi, lakini nimeumimina moyo wangu kwa Bwana, naye Bwana akafanya kwa majira yake. Wapendwa, ni maombi yangu kwa Bwana, na Bwana afanye na kwako katika jina la Yesu. Katika ule uhitaji wako Bwana afanye na kwako katika jina la Yesu. Kwenye yale maombi ambayo tutamwomba Bwana afanye na kwako katika jina la Yesu. Katika kuumimina moyo wetu, inawezekana kuna vingi vimefungwa, inawezekana biashara zetu zimefungwa, inawezekana hatupigi hatua, inawezekana hatupati amani, inawezekana kweli maisha yetu yamekuwa ya vichekesho, maisha yetu sio ya ushuhuda. Lakini kama Hana alivyomimina moyo wake kwa Bwana na Bwana akamkumbuka, acha Bwana akumbuke na teso lako asubuhi ya leo. Acha Bwana akumbuke na maisha yangu asubuhi ya leo. Acha Bwana akumbuke na maisha yangu katika jina la Yesu na kwa damu ya Bwana Yesu. Sema.
Kwetu maisha yetu ya mfungo, maisha yetu ya maombi, sio kama tunamshurutisha Bwana kwamba tunaomba Bwana ufanye hivi ufanye hivi. Ni kama Yesu alivyowaambia, ni kwa sababu mapenzi yako yatimizwe. Wapenzi katika Bwana, Hana huyo aliomba mara nyingi, Hana aliomba mara nyingi, pamoja na kuomba, pamoja na mume wake kumpenda sana, lakini yeye bado alijielekeza moyo wake kwa Bwana, akasema furaha ya kweli inapatikana kwa Bwana peke yake. Upendo wa wanadamu una mipaka, upendo wa wanadamu unakuchoka. Anaweza kukusaidia sana, baada ya muda fulani akakuchoka, akaanza kukuona mzigo, lakini ni Yesu peke yake hatochoka na mizigo yetu, na ndio maana anatukaribisha mara zote, anatukaribisha, anasema wote mliolemewa na mizigo njooni kwangu, mimi nitawapumzisha. Yeye hachoki kutuona mizigo yetu, hachoki mzigo wangu, hachoki mzigo wa kwako. Anatuita katika hali ya mizigo, anasema njooni, njooni kwangu, njooni kwangu, njooni kwangu. Mwanadamu anaweza kukuchoka, mwanadamu anaweza kutuona tuna wasumbufu, lakini wapendwa, neema ya Bwana iko mara zote pale, upendo wa Bwana uko mara zote pale. Anasema Hana akatambua upendo huo, akajielekeza.
Yesu. Anasema kwa kiwango kile kile alichokuhuzunisha mpendwa. Inawezekana kweli maisha yetu ya leo ni kama vile hayana ushuhuda, lakini acha Bwana utengeneze huo ushuhuda, acha Bwana utengeneze huo ushuhuda, acha Bwana utengeneze huo ushuhuda. Haya machozi yako mpendwa, usimwonyeshe adui, uelekeze moyo wako tu kwa Bwana, uelekeze moyo wako tu kwa Bwana, uelekeze, usipoteze tumaini, usipoteze imani, usipoteze matumaini, usirudi nyuma mpendwa, usirudi nyuma mpendwa. Nasema jielekeze moyo wako kwa Bwana, yeye kwa majira yake anafaa. Biblia inasema majira, wakati wa Bwana ulipofika, wakati wa Bwana ulipofika, wakati wa Bwana ulipofika, Elikana akamjua tena mkewe, yule yule aliyeitwa tasa, yule yule asiyezaa, yule yule asiyekuwa na mtoto. Wapendwa, majira ya Bwana yalipofika, Bwana akachukua mimba, wapendwa, akamzaa mtoto, mtoto kiongozi, mtoto wa baraka, uzao wa tumbo lake ukabarikiwa. Na iwe kwako hivi hata leo, na iwe kwako hivi hata leo, na iwe kwako hivi hata leo, katika lile jambo ambalo unaliomba, katika lile jambo ambalo unaliomba, acha Bwana akafungue mbingu, ukabarikiwe mtoto wa Mungu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mioyo yetu imebeba mambo mengi, mioyo yetu imebeba mambo mengi. Wanadamu wanaweza wasituelewe. Wapendwa, mchungaji wake alipomwangalia yule mwanamke anavyoomba akadhani kwamba amelewa. Mchungaji wake alipomwangalia staili yake ya uombaji akadhani kwamba amechanganyikiwa, pengine akadhani amepagawa na mapepo. Wapendwa, si mapepo haya. Nachosema si mapepo haya. Tumechoka huu umaskini, tumechoka haya mateso, tumechoka hizi huzuni, tumechoka haya machozi ya kila siku. Tunaumimina moyo wetu kwa Bwana, tunaumimina moyo wetu kwa Bwana, tunaumimina moyo wetu kwa Bwana. Hatuna mwingine wa kumwambia, hatuna mwingine wa kumtumainia isipokuwa yeye Mungu mwenye nguvu, isipokuwa Mungu yeye mwenye nguvu. Wapendwa, mara nyingine tumewashirikisha sana wanadamu na wanadamu hao hao wakainua vita. Asubuhi ya leo wapendwa, tunasogea madhabahuni kwa Bwana kujimimina moyo yetu kwa Bwana, kumwambia Bwana, hii nimechoka, hii nimechoka, hii nimechoka, ninakuomba Bwana. Akaweka na nadhiri, akamwambia Bwana, ukibariki uchumi wangu nitalijenga kanisa lako, nitalijenga kanisa lako, nitalijenga kanisa lako. Huyo neema ya Bwana ipo hata sasa, neema hiyo ya Bwana ipo hata sasa katika jina la Yesu. Tusimame tumwombe Mungu wetu, tusimame tumwombe Mungu wetu. Maisha yako mpendwa ni wewe unayafahamu. Maisha yako mpendwa ni wewe